Kusahau na kuto kuona na kuto kusikia baadhi ya mambo ndio tiba yetu sisi. Ndio maana tunapata usingizi sisi. Kwani unalala kwa sababu gani? Ili mengine usiyasikie wala usiyaone, upumzike. Lakini Mwenyezi Mungu la ta'khudhuhu sinatun wala nawm wa huwa samiul basir, na yeye ndio mwenye kusikia na mwenye kuona kila kitu. Awalam yasiru fil ardi, je, ndo hawajatembea katika dunia? A hamzatu istifhamin, awa, je ndo lam yasiru, hawajatembea fil ardhi, katika dunia, fayandhuru, basi wakaona, kaifa kana, vipi ilikuwa, aqibatu, hatma au mwisho, alladhina kanu min qablihim, wa wale waliokuwa kabla yao. Hapa Mwenyezi Mungu anawataka binadamu wajifunze kwa mujibu wa historia, kwamba yako yaliyopita ambayo wewe ukitembea ukayaona ujifunze. Na binadamu anajifunza kwa mujibu wa historia. Kama wanaposema Waswahili, ukiona mwenzako ananyolewa, wewe kichwa chako fanyaje? Tia maji. Kama mlikuwa mnakwenda mbio kwa baskeli, halafu ukaona mwenzako kapita mahala kwenye dimbwi akateleza akaanguka vibaya, wewe unakwenda kwa kasi ile ile au utasubiri kidogo utizame hali itakavyokuwa? So lishatokea tukio, ujifunze. Kwa hivyo binadamu kutokana na historia anatakiwa ajifunze. Lakini sasa inasikitisha sana, sio kuwa unamkuta mtu anarudia makosa yale yale yaliyofanywa na watu waliotangulia. Hata wakati mwingine serikali, nchi na mataifa yanarudia makosa yale yale yaliyokuwa yashafanywa huko mwanzo. Linakuwa tatizo kubwa sana. Na hata sisi wanazuoni wakati mwingine unamwona mtu anarudia makosa yale yale yaliyofanywa huko nyuma na anayajua. Sisi binadamu makini ni yule ambaye anajaribu sana kukwepa mambo yaliyotangulia. Nitawapa mfano mmoja tu. Ziko jamii duniani zikifanya biashara zinaweza sana, na ziko jamii zikifanya biashara haziwezi kabisa. Huku kwetu sisi tunasema Wahindi ni watu mahodari sana katika biashara, na Waarabu vile vile kwa kesi fulani, lakini si wote. Unaweza kukuta jamii moja hivi ya Kihindi tangu babu yao walikuwa wanafanya biashara hiyo mpaka wajukuu wakaendelea biashara hiyo, tena wameiendeleza na wameendelea sana, wako mbali sana. Mimi nazijua kwa Mji Mkongwe familia karibu 10 zilizorithi biashara toka kwa babu na zinafanya biashara hiyo hiyo, na sasa wameendelea, wako katika hali ya juu zaidi kuliko vile walivyokuta kwa baba zao, na baba zao kuliko vile walivyokuta kwa babu zao. Lakini sisi, kama babu yako aliuza kahawa, wewe huwezi kuuza kahawa tena. Kama babu yako aliuza urojo wa mbatata, wewe huwezi tena kuuza urojo. Kama babu yako alikuwa fundi seremala, wewe huwezi tena kuwa fundi seremala. Hatuna kutizama huko nyuma kwa rekodi, wapi kafanikiwa, wapi hakufanikiwa, niboreshe kitu gani. Ni wachache sana wanaobudu mambo hayo, na ndio maana inasemwa mwanachuoni hazai mwanachuoni. Uweza kumkuta babu yangu alikuwa shekhe mkubwa, haya wewe kusoma Al-Fatiha hawezi, na babu yake alikuwa shekhe. Sisi tuna tabu sana ya kuto kuyatizama ya nyuma na namna gani tutaendeleza na kuyaboresha. Umekuja mkumbo hapa katikati katika nchi za Kiafrika na za Kiasia kwamba kuna watu wanachukua majina ya wazee wao waliokuwa wanasiasa na viongozi, halafu wao wanataka uongozi kwa majina ya wazee wao. Wakati mwingine hata uwezo hawana, ana force tu. Wako wengine alhamdulillah kasoma kidogo na uwezo, wengine hawana kabisa, anasafiria jina tu kwamba mimi ukoo fulani basi lazima niwe kiongozi. Yule babu yako baba yako alikuwa na uwezo, alikuwa na historia. Na wako wengine mpaka kwenye wanachuoni, baba yake alikuwa shekhe au baba yake alikuwa shekhe, na yeye anataka aitwe shekhe bila kusoma.
Wanasumbua kwa kweli watu namna hiyo. Hatufaidiki sana na historia sisi. Afalam yasiru fil ardhi au alam yasiru fil ardhi, je, basi hawajatembea katika dunia? Fayandhuru, wakatizama, kaifa kana aqibatu alladhina kanu min qablihim, vipi ilikuwa hatima wale walikuwa kabla yao. Kanu, walikuwa, hum, wao, ashadda minhum, ni zaidi kuliko hawa, quwwatan, kwa nguvu. Wale watu wa zamani walikuwa na nguvu zaidi kuliko watu wa sasa. Na hii ukirudi kwenye historia za uchumi na mambo ya maendeleo utaikuta iko wazi kwamba binadamu kila akisonga mbele nguvu yake inakuwa ndogo kuliko akirudi nyuma. Na ni kwa sababu ziko nyingi tu. Mmoja ni kwamba binadamu katika ulimwengu wa leo anapenda kutumia nyenzo kuliko kutumia nguvu yake mwenyewe. Unajua kwamba mtu wa kwanza kuifua nazi aliifua kwa meno kabla hajatengeneza mtaimbo. Ile nazi na makumbi yake kaifua kwa nini? Kwa meno. Sasa hivi nikuulize, umewahi kumwona mtu anafua nazi kwa meno kwa hivi karibuni? Kabla mwanadamu hajatengeneza mtaimbo wa kufua nazi, aliifua kwa meno. Kwa hivyo mwanadamu huko nyuma alikuwa akitumia zaidi mwili wake katika kubadilisha mazingira. Binadamu leo anatumia zaidi nyenzo katika kubadilisha nini? Mazingira. Mwanadamu wa kwanza alianza kuwinda, alimfukuza mnyama kwa miguu, hakuwa na chombo tena, alikuwa na mkuki au mshale au panga. Hasa chukulia anamfukuza swala au paa au nyati, halafu ampige mkuki au mshale ndio ampate. Sasa anatumia bunduki, kakaa mbali kwenye gari tena, kama anamfukuza atamfukuza kwa gari. Mwanadamu wa kwanza aliyevua samaki hakuwa na mshipi wala ndoana, alimvua vipi? Aliogelea akaenda akamkamata ndani ya maji, papatu papatu na miba na nini. Ukirudi kwenye development history, historia ya maendeleo, utamkuta binadamu kadiri ukimrudisha nyuma katika historia alitumia nguvu zaidi, na kadiri ukimpeleka mbele katika historia alitumia nyenzo zaidi kufikia anayotaka. Wanadamu walikula sana vyakula vibichi kabla hawajavumbua mambo ya kupika, na walipoanza kupika walipipika tu juu juu, haraka haraka, sio well done, sio viwive vizuri. Sasa wamefika mahala wanapambia, wanaoka, wanavumbika, wanafukia, sijui wanafanyaje. Kwa hiyo kila mwanadamu akisonga mbele katika teknolojia anapunguza matumizi ya nguvu, na kila akirudi nyuma kwenye historia anaonekana alitumia zaidi nini? Nguvu. Mwanadamu kabla hajavumbua kisu, kuku alimchinja vipi? Kwa meno. Kamkamata shingo hivi, katia meno, kamchana. Sasa hivi umemshuhudia mtu akimchinja kuku kwa meno au kanyonga? Kaja akafika mahala akapata kisu. Kisu kakipata wapi? Baada ya kulivumbua bati. Bati kalipata wapi? Baada ya kuvumbua madini chuma. Kachelewa. Au baada ya kuvumbua magae au mawe yenye kukatakata. Kwa hivyo mwanadamu alitumia nguvu zaidi kabla ya kuwa na maendeleo namna hiyo. Ndio maana wale wazee wa zamani wale, nyakati za sala anatazama jua tu. Adhuhuri sasa hivi tayari. Sasa hivi ni alasiri. Sasa hivi nani kamwambia hebu tazama jua unaambie sasa hivi ni adhuhuri au alasiri? Wangapi utakaowapata? Hana saa. Saa akitumia matajiri tu baada ya kuzivumbua, kabla ya hapo. Kwa hivyo walitumia nguvu kubwa zaidi kabla maendeleo haya. Sasa hivi mwanadamu ana maendeleo, anapunguza matumizi ya nini?
Ya nguvu. Ndio maana wazee wa zamani kwa kutembea kwa miguu walikuwa wazuri sana. Sasa hivi hapo na hapo tunapanda daladala, hapo na hapo baskeli, hapo na hapo unampiga mtu mkono, bwana nipe lifti bwana. Matokeo yake uwezo wa kutembea kwa miguu unapotea. Siku moja alimwambia mtu mmoja, watu wa mwanzo kwenda Tumbatu walitokea wapi? Tumbatu ni kisiwa kiko baada ya Mkokotoni. Akasema sijui. Nikamwambia walitokea pale pale Mkokotoni. Walikwenda vipi? Walikwenda kwa kuogelea pale. Chubwini anaogelea mtu mpaka afika Tumbatu. Sasa hivi nani utakayemwambia hebu ogelea uende Tumbatu Baba Hamidi akakubali? Balaa. Kwa hivyo ukirudi nyuma kwenye historia utakuta watu walikuwa wanatumia nguvu zaidi kuliko sisi. Kanu hum ashadda minhum quwwatan, walikuwa wao ni zaidi kuliko hawa kwa nguvu. Wa atharan fil ardhi, na kuiathiri ardhi, ani kuweka kumbukumbu katika dunia. Kumbukumbu za watu wa zamani mpaka leo zimebaki duniani, zinaonekana. Nenda Marhubi, kwa hapa Zanzibar kuna sehemu inaitwa Marhubi. Katizame eneo lile ambalo lilitengenezwa na kabila la Almarhubi la watu kutoka Oman kwa lengo la kupumzika tu na mabustani yao, karne nyingi sana, mpaka mfalme akapenda, ikawa na yeye anakwenda kupumzika. Mpaka leo ukenda magofu bado yapo pale. Baitul Ajaibu au Baitul Ajaib ilijengwa kabla ya vita vya pili vya dunia, ikapigwa katika vita vya pili vya dunia, alafu ikajengwa tena. Nenda kaitizame, mpaka leo iko pale. Ngome Kongwe ilijengwa na Wareno wakati Wareno wanatawala hapa, ikapewa jina la Fort Jesus, ngome ya Yesu, kwa sababu wao ni Wakristo. Na Fort Jesus ziko tatu tu Afrika Mashariki. Kule Ureno ipo nyingine, Afrika Mashariki zipo tatu tu. Kubwa kuliko yote ndio ile pale tunaita Ngome Kongwe, iko pale Forodhani. Sisi kwa sababu ya taathira zetu za Kiislamu tumeliondoa lile neno Jesus, tusema Ngome Kongwe. Na kweli Kongwe ina karne ya tatu sasa. Hasa rudi nyuma karne tatu zilizopita ilikuwa vipi Zanzibar, halafu ile ndio iko vile vile unavyoiona. Jamaa walifanya kazi kwa kweli. Na nyingine iko Msumbiji kwa sababu walitawala Wareno, na nyingine iko Mombasa, Old Town ya Mombasa iliyoko Msumbiji, na Mombasa ndogo kuliko iliyoko hapa. Sijui ya Msumbiji sina hakika sana, lakini ya Mombasa ni ndogo kuliko iliyoko hapa. Ya Msumbiji inaweza kuwa kubwa kuliko iliyoko hapa, kwa sababu Msumbiji walikaa sana Wareno wakajikita. Atharan fil ardh, wameleta athari kubwa katika ulimwengu, kufanya mambo makubwa makubwa. Ule mji unaitwa Mji Mkongwe Zanzibar, Old Town, kuna nyumba zina karne moja na kuendelea, na nyingine zaidi ya hapo. Nyumba imeshatimia miaka 100. Miaka 100 iliyopita baba yako alikuwa hayupo, babu yako uanze kufikiria fikiria kama alikuwepo au hakuwepo. Bibi yako uanze kufikiria fikiria kama alikuwepo, alikuwa na umri gani pia. Hii nyumba ile ipo pale, na unakwenda unapanda na kushuka na kuona milango, unafungua madirisha, unafunga. Atharan fil ardhi, wameleta athari katika ulimwengu. Fa akhadhahumullahu bidhunubihim, Mwenyezi Mungu akawachukua kwa madhambi yao. Wale waliofanya madhambi aliwaadhibu. Na hiyo ukipeleka Misri ndio utaiona vizuri zaidi kwa Firauni. Firauni katengeneza pyramids zina miaka maelfu, ndio makaburi ya ukoo wake mpaka leo yapo na watu wanakwenda wakiyatembelea. Tena ni moja katika njia za mapato makubwa ya uchumi wa Misri.
Pyramids, parafujo, ziko katika muundo wa pembe tatu na kilango kidogo, ukiingia ndani kuna kaburi. Zina karne nyingi, yameanza kujengwa kabla Nabii Musa hajazaliwa. Sio Nabii Muhammad, Nabii Musa. Nabii Isa usimtaje, lam yakun shay'an madhkura, hakuwa kitu kinachotajwa wakati huo. Na hisabu zetu sisi waliozipanga hawa wanaotutawala katika dunia, huu ni mwaka 2020 na ngapi? Na 21. Wameichukua huko kwa Nabii Isa. Sasa kabla yake ukirudi nyuma miaka karibu 1400 tena ndio zama za Nabii Musa, na yamejengwa kabla ya zama za Nabii Musa, yana miaka 4000 ushei yale mapyramids, 3000 haipungui, yanakwenda kwenye 4000 na bado yapo 4000, karne 40, sio mchezo. Karne 40, na ndani ya karne moja wanaishi angalau watu wawili. Peleka sasa 40 mara mbili, watu 80 au kuzaa fulani wa fulani. Wewe taja sasa hivi wewe Salumu Msaba Mbaruku, halafu nifikishe watu 80 kwa kurudi nyuma huko, unaweza? Taja jina lako halafu fika watu 80, bin fulani bin fulani bin fulani bin Adam bin Hawa, rudi kama unaweza.